Na mtazamaji, wa ugonjwa wa figo katika kaunti ya Makueni wamekuwa wakilazimika kupata matibabu kutokana na hali ya kuwa kaunti hiyo ina kituo kimoja tu cha kusafishia damu.
Shirika la Afya Duniani WHO likionyesha kuwa ugonjwa huo ulisababisha asilimia 2 ya vifo vyote kote nchini.
Na wanaougua maradhi hayo wametakiwa kupimwa mapema ili waweze kupata matibabu.
Michael Mutinda na taarifa hiyo.
Kuanzishwa kwa kituo cha kusafisha damu katika hospitali ya rufaa ya Makueni almaarufu Renal Unit mwaka 2018 kulikuwa afueni kubwa kwa wagonjwa wa figo kwenye kaunti hii.
We are now into the sixth year of operations for the renal unit. We have had slightly over 400, about 400 clients who have undergone dialysis through the unit. We have actively now 30, basically regular, 30 regular clients who are undergoing dialysis in our unit.
Ugonjwa wa figo uko kiasi kwa sababu kwa kila mwezi tunapata zaidi ya watu 10 ambao wana figo zao zinashinda kufanya kazi, kwa hivyo wanahitaji dialysis. Wengi ni wanawake ni wengi kuliko wanaume, na nafikiri inategemea kwa sababu ya zile sababu ambazo zinasababisha kidney failure. Najua wengi wa watu ambao tunawapata na shida ya figo ni wako na ugonjwa wa sukari ama pressure, ama kuna yale magonjwa mtu yanatoka kwa family, ile tunaita glomerular diseases.
Ugonjwa wa figo hauna tiba, waathiriwa ugonjwa huu wakilazimika kusafishwa damu kila mara maishani mwao, hali ambayo ni ya gharama ya juu, na pia ukosefu wa mashine za kusafisha damu katika maeneo ya mashinani kukiwa changamoto kubwa.
Kwa wiki nakuja mara mbili, Monday na Thursday. So inakuwa ni expensive kidogo. But shida kama hizi ni waweke hizi mashine karibu na watu huko vijijini, sababu transport ya kuja huko ni ngumu kidogo kama mtu ametoka mbali.
Mjini Taveta, kaunti ya Taita Taveta, maafisa kutoka hospitali ya Makueni kitengo cha figo wamemtembelea Joshua K kuona anavyoendelea. Alisafiri hadi kaunti ya Makueni kutafuta matibabu ya figo, na kinyume na wengi, yeye alibahatika na kupona kabisa. Wataalamu wa ugonjwa huu wa figo wakisema ni asilimia 1 tu ya wagonjwa hawa ambao hupona kabisa.
And sijui nilienda, was it 11 sessions of dialysis? Nikakuja nikaambiwa nimepona. Nilikuwa naona it's a lifetime thing. So mi kupona nasemanga ni God, man.
Jacob Muli aliyepatwa na ugonjwa huu wa figo alibahatika kupata ufadhili wa figo kutoka kwa jamaa yake. Anasema ni wachache wanaoweza kukuamini na kukupa figo yao.
Watu hawajui kabisa, hawajapata kuelimishwa kwamba ukitoa figo, hata ukitoa figo moja unaweza endelea vizuri. Nimewaambia kwamba sasa huu ni mwaka wangu wa tatu tangu nitolewe figo. Yule ambaye alinitolea figo ni nephew na anaendelea vizuri sana, anafanya kazi yote, hata kazi ya kubeba vitu vizito anafanya. Hata mimi mwenyewe ambaye nilitolewa figo sasa nafanya kazi yoyote.
Serikali ya kaunti ya Makueni ina kituo kimoja cha kusafisha damu na inasema inapania kuongeza huduma hizi hadi katika hospitali zingine kubwa zilizoko katika maeneo ya mashinani.
I want to urge all the citizens who may suspect to have kidney disease or even those who are well and are at risk of kidney disease because of probably hypertension, diabetes, or an history of kidney disease in the family to come for screening.
Ugonjwa wa figo ni mojawapo ya magonjwa ambayo yameendelea kuhangaisha wakazi wengi na hususan katika maeneo ya mashinani. Sasa changamoto ikiwa ni kwa serikali kuu na zile za kaunti kuongeza vituo kama hivi vya kusafishia damu ili kuwapunguzia mzigo walio na matatizo haya. Michael Mutinda, runinga ya Citizen, kaunti ya Makueni.
Na mbali na hayo, mtazamaji.